Ndugu kaimu mkurugenzi, nataka nikwambie kuna historia moja inasema kwamba mama kwa namna ambavyo alivyo na uwezo, mama ni daktari, mama ni mwalimu, eh? Mama daktari, mama mwalimu na mama ni nini sijui. Hayo yote ni yale ambayo yanahusianisha namna ambavyo mwanamke alivyokuwa na nafasi kubwa katika jamii. Yanahusisha namna ambavyo mwanamke amekuwa ni mstari wa mbele katika kutunza na kulea jamii. Jambo moja tu naweza nikalisema hapa, tunapozungumzia maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania, ukuaji wa pato la taifa, anayechangia kwa asilimia 85 ukuaji wa pato la taifa katika nchi yetu katika kuchagiza maendeleo ni mwanamke. Ukienda mashambani utamkuta mwanamke ndio yuko mstari wa mbele. Ukienda kwenye mifugo mwanamke yuko mstari wa mbele. Nani kama mama? Nani kama mama? Nyinyi mnajitambua kama nyinyi ni konki? Jipigeni makofi na vigelegele. Jambo kubwa ambalo mimi nimependa niliseme siku hii ya leo, nimesikia hapa changamoto mbalimbali. Kumekuwa na upungufu wa walimu wa kufundisha hawa watoto wetu, jambo ambalo ni muhimu sana kupata walimu ambao watawawezesha hawa watoto ili watoto hawa waweze kupata uelewa. Kujenga jengo hili tu haitasaidia kama hatutakuwa na walimu wa kutosheleza. Lakini kujenga jengo hili tu halitasaidia kama watoto wetu hawatatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kaimu mkurugenzi, nikuombe sana, naomba upeleke salamu zangu kwa mkurugenzi. Kwanza umpongeze kwa kazi nzuri anayoifanya, mwambie ninampongeza na nitamuuliza umefikisha salamu. Nampongeza sana, anafanya kazi nzuri, ni kijana mdogo lakini anafanya kazi nzuri zinazoonekana. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mumpe. Sasa ukishamnyonga haki atapata? Si utakuwa umeshamnyonga? Hanyongwi mtu na haki anapewa. Kazi nzuri anaifanya ya kuratibu, kusimamia na pia kuhakikisha kwamba halmashauri inaendelea kuongeza pato. Sasa kwenye eneo hili la walimu ni muhimu sana afanye juu chini. Jengo hili litachakaa na watoto wao wataendelea kukaa hapa, lakini hakuna tija itakayoonekana kama walimu hawatatosha. Afanye jitihada za hali na mali kuhakikisha kwamba na walimu wanapatikana na watoto wetu wanaendelea kupata elimu. Jambo la pili ni swala la matroni na patroni, ni muhimu sana. Ni muhimu, ni muhimu sana. Kwa sababu hawa watoto wanahitaji ukaribu, mtu wa karibu wa kuangaliza. Kama hawana patroni, hawana matroni, hata usiku akipata matatizo inakuwaje? Inakuwaje? Yaani wanakuwa wanakaa Kalimanyile. Haiwezekani. Ni lazima jambo hili lizingatiwe, patroni na matroni wapatikane ili watoto hawa waendelee kupata ustawi hapa. Jambo jingine nimeambiwa kwamba kuna ishi ya mashine ya kufulia nguo. Si ndivyo? Nataka tu niseme kwamba mashine ya kufulia nguo ni muhimu, kwa sababu hiyo itasaidia kupunguza, badala ya kuajiri watu wanne kwa ajili ya kufua nguo na kuangalia nguo za watoto, Maana yake unaweza kuweka mtu mmoja akafua na akahakikisha kwamba amefanya kazi hiyo kwa wakati. Sasa uwepo wangu hapa siku hii ya leo, naomba nichukue nafasi hii kusema kwamba sasa na wewe usianze kunifuata kesho kesho, uliahidi, uliahidi, nipe nafasi. Ehe, mimi nataka niseme, Mheshimiwa Diwani, ninaahidi kuleta mashine ya kufulia nguo. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Wanawake, naomba niwaalike kugombea nafasi za udiwani na ubunge wa viti maalum. Wanawake, mjitokeze kwa wingi, msiogope. Sasa sio unatokeza tu hujajipanga, ona mimi, ona mimi. Kwanza jipange, jipime, angalia. Je, mambo ya maji haya nayaweza? Ukishajipima, ukiingia, kitakachotokea umeshinda, furaha. Ukianguka sio unapita sasa kudai kwa watu, wewe rudisha, wewe rudisha. Aa, sio hivyo. Kwa hiyo niwaalike wanawake wote, jitokezeni kwa wingi, kwa sababu wanawake tunaweza. Wanawake tunaweza. Wanawake tunaweza. Sasa kama ambavyo tulikuwa tunahamasisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwamba wanawake wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi hizo mbalimbali, waingie kwenye kinyang'anyiro. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wanawake ambao walijitokeza kwenye kugombea nafasi hizo. Wale ambao wameshindwa, hongera nyingi sana kwenu. Jambo la mwisho, uchaguzi tunaoelekea, kama ambavyo Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya kazi usiku na mchana wa kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inaendelea kukua na kustawi kiuchumi. Mama yetu amefanya kazi nzuri sana. Niwaombe ndugu wananchi, tuendelee kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni mwanamke mwenzetu kwa sababu anatosha na ametuheshimisha wanawake wa manispaa ya Songea, ametuheshimisha wanawake wa mkoa wa Ruvuma, ametuheshimisha wanawake wa nchi yetu ya Tanzania ndani ya nchi na nje ya nchi duniani kote. Heshima na tunu ambazo anaendelea kuzipata Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kweli tuna kila sababu ya kuendelea kumuunga mkono. Tukija kuangalia miradi ambayo inaendelea kutekelezwa katika nchi yetu, hiyo tu inatupa ramani ya kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan mitano tena, mitano tena. Asanteni sana.